Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Madam Sandra alikuwa ameapa kwamba mara baada ya msiba wa binti yake kumalizika, basi atamtafuta Stanley Loverboy amue kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Madam Sandra mara baada ya kuondokewa na binti yake kipenzi. Alizidi kujenga chuki moyoni mwake dhidi ya kijana Stanley Dominic. Mwanamke huyu alienda mbali zaidi na kumchukia hata Inspector Boniface mwenyewe kwa sababu alikuwa ameshindwa au amekataa kumaliza kijana huyo. Kule kwenye kilinge cha mtaalamu mambo yalikuwa si mambo. Mtaalamu mzee Mwanzalima alikuwa anafanya mambo yake kusudi kumpa maono Stanley mahali lilipo kaburi la Matrida. Tazama hiki kioo hapa, alizungumzia vile mtaalamu huyo kwa akiwa anamkabidhi Stanley kioo kidogo. Stanley alipokea kioo kile, alikuwa anatetemeka mwili mzima. Usipepese macho, angalia, kuna picha halisi itatokea hapo. Mtaalamu alizidi kuongea vile. Hatimaye kweli kwenye kioo kile kijana Stanley akapata kuyaona makaburi ya Sinza. Yalikuwa na makaburi mengi mno, yapo yaliyojengewa kifahari na ilikuwa amewekewa marumaru pamoja na vioo, na vile vile yalionekana makaburi mengine ambayo yalivishwa maua mazuri yaliyopelekea kaburi kupendeza. Shauku kubwa ya kijana Stanley ilikuwa ni kuliona kaburi la Matilda liko wapi, na punde si punde alipata kuliona. Lilikuwa shagala bagala. Aliumia sana kuliona vile Stanley. Mtaalamu aliangua kicheko sana mara baada ya Stanley kuliona kaburi la Matilda. Alichukua kioo chake na kisha alizungumza. Bila shaka kaburi umeliona. Lile ndiyo kaburi la Matilda, binti aliyeuawa kikatili kweli kweli, na mara baada ya kifo chake alizikwa kama mbwa. Hakusomewa hata dua, hata kuombewa maombi yoyote. Nafsi yake bado inaishi, na hivi karibuni atarudi duniani kuendeleza kisasi chake. Ndio nimeliona mtaalamu, lakini makaburi ni mengi sana pale. Nitaweza kulitambua kweli mara baada ya kufika pale? Aliuliza vile Stanley huku akiwa anababaika. Kinywa chake kilikuwa kizito kweli kweli. Machungu aliyokuwa nayo yalikuwa yameufaga moyo wake. Stanley alimuuliza mganga huyo, subiri naondoka na kisha narudi, alizungumza vile mtaalamu. Aliimba nyimbo zake za asili na ghafla akapotea pale pale. Ndani pale kilisalia kicheko na sauti za ajabu ajabu tu zilizopeleka tozi Stanley kuingiwa na uoga. Jamaa yake alikuwa anamtuliza tu, alimtoa hofu sanjari na kumhakikishia usalama wa maisha yake. Muda mfupi baadaye sasa mtaalamu alirudi mahali pale pale. Alikuwa ameinamisha uso wake chini. Alipoinua alianza kuzungumza. Tayari nimeshaweka alama kwenye kaburi lake. Nimefunga kitambaa chenye rangi nyekundu kwenye msalaba wa kaburi. Lakini wakati nafanya shughuli hiyo, kuna jambo lisilo la kawaida limetokea muda mfupi uliopita. Inadhihirisha kwamba Matilda amesharudi tayari duniani kwa mara nyingine tena. Je, unataka kumshuhudia kwa macho yako? Ndio mtaalamu, alikubali Stanley. Mtaalamu alicheka sana kama ilivyo ada, na sasa akamwandalia dawa mbalimbali, akampatia na baadhi ya masharti ambayo anatakiwa kuyafuata kwa uangalifu. Mtaalamu huyo alienda mbali zaidi, akampatia mkufu kijana huyo. Ulikuwa ni mkufu ambao ulikuwa ni kinga kusudi kama binti huyo kutoka kuzimu atakuwa amekuja kwa dhamira ile ile ya kumuua, basi mkufu huo uwe ngao yake kijana huyo ambaye anawindwa kila sekta. Chukua huu mkufu, utauvaa. Huo ni msaada wako tosha sana kusudi usiuawe kwa hali yoyote ile, aliendelea kuzungumzia vile mtaalamu. Stanley alipokea mkufu ule aliovaa shingoni, alitoa sadaka yake husika pale Kilingeni na kisha walianza safari ya kurudi jijini kwa sababu shughuli nzima sasa ilikuwa imeisha. Aisee jamaa, umekuwa rafiki yangu sana yani. Maana umenileta kwa mtaalamu ambaye amekidhi viwango kabisa. Ya. Huyu mzee mimi namuelewa sana, yani zaidi ya mtaalamu. Wakiwa ndani ya gari, Stanley alikuwa anazungumza vile akimwambia jamaa yake aliyekuwa amempeleka pale kwa mtaalamu.
Sasa walikuwa wanatoka kule Bagamoyo wakirejea jijini Dar es Salaam. Ndio kama hivyo sasa. Cha msingi wewe zingatia tu masharti yote uliyoambiwa, lakini pia usipuuze kitu hata kimoja. Mimi nitafanya hivyo. Kesho lazima niende kuangalia kaburi la mpenzi wangu Matrida. Yaani kibidi nilijenge kabisa. Itakuwa umefanya jambo kubwa sana mzee. Masaa yalizidi kwenda mbele. Hatimaye sasa siku ile ikawa imekatika. Siku ya pili ndio ilikuwa ni siku ambayo kijana Stanley alikuwa amepania kwenda kuliona kaburi la Matrida. Lakini pia siku hiyo hiyo mama yake pamoja na mke wa Vasco walikuwa wanaelekea nyumbani kwa mchungaji kusudi kumweleza ile adha ambayo ilikuwa imemkumba kijana Vasco. Walimkuta yuko nyumbani tu, anaitwa Selengo Ebeneza, mchungaji maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Alikuwa anasifika sana kwa miujiza aliyokuwa nayo. Mamia ya watu wa dini ya Kikristo walikuwa na maamini na kumpenda sana. Zaidi mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anakubalika mpaka na watumishi wa serikali wenye vyeo vikubwa serikalini, wengi walikuwa wanamkubali. Mzee Selengo yeye aliwakaribisha wale wanawake, na kwa kuwa ilikuwa ni swala la kiimani zaidi, basi wakaelekea kwenye ofisi za kanisa, kwa sababu kanisa lake alikuwa mbali na pale ambapo alikuwa anaishi. Mke wa Vasco alimsimulia mchungaji kinagaubaga mwanzo wa tukio mpaka hivi sasa ambavyo Vasco yupo. Mtumishi wa Mungu Selengo alipoyasikia maneno hayo, alishusha pumzi ndefu, akatanguliza pole na kisha alizungumza. Hii huwa inatokea, lakini hupaswi kusononeka kwa sababu huwezi kujua Mungu amekuandalia kitu gani mbele yako mara baada ya jaribu hili. Binti, unatakiwa usimame imara kwenye imani yako, na kwa hakika Mungu atakusaidia. Na kuelewa, nitashirikiana na jopo zima la waumini, hususan kitengo cha maombi. Tutashusha upako kwa mumeo, naye tunaamini kwamba atakaa sawa tu. Jumapili usisahau kufika kanisani, alizungumza vile mtumishi yule wa Mungu ambaye alikuwa anahudumu kwenye kanisa lake. Mara baada ya hayo alishusha maombi na kisha kila mmoja akaondoka zake. Lakini wakati akiwa anaondoka nyumbani hapo kwa mchungaji, ghafla alionekana Matrida. Binti huyo tayari alikuwa ameshaingia duniani kwa mara nyingine tena. Kila kitu alikuwa amekisikia kutoka kwa mchungaji yule pamoja na wale wanawake wawili. Alikumbuka vyema kwamba alikuwa amempatia onyo Vasco kwamba hatakiwi kutangaza habari zake. Alienda mbali zaidi na kusema kwamba atakatisha maisha yake pindi atakapokwenda kinyume na matakwa yake. Na ndivyo alivyokuwa amefanya kijana huyo. Kwa ujio wa mara ya pili wa Matrida, alikuwa anahitaji kuanza kumalizana na Vasco alafu wengine wafuate, kwa sababu alikuwa ameonyesha ubishi. Alikuwa amepinga kile ambacho alikuwa amemwambia hapo awali. Kama alivyofanya kwa kijana James, ndivyo alivyofanya pia kwa mke wa Vasco. Matilda alimwingia mwanamke huyo, na alikuwa anahisi jambo fulani katika mwili wake, kwa sababu mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio kweli kweli, kitendo kilichopelekea kusimama. Kulikoni? Na kitu gani kimekutokea? Mama yake alimuuliza vile kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Hakujua kabisa kama binti yake sio huyo tena. Unajua sikuelewi kabisa mwanangu. Tuondoke bwana. Mama huyo alikuwa anazidi tu kumsisitiza binti yake wakati ule akiwa anamsogelea. Alipomkaribia tu akamkaba shingo kama kawaida na kisha alizungumza. Sihitaji kabisa umfuatilie mume wangu. Naomba muache kama alivyo, na wala sihitaji mueleze jambo lolote mchungaji wako. Kama utaenda kinyume na jinsi ambavyo nakwambia, na hapa nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Kwaheri. Mke wa Vasco alipomaliza kuzungumza hayo, alimwachia mama yake na kisha akatimua mbio kwa dhumuni la kuvuka barabara kusudi aende upande wa pili wa barabara hiyo. Lakini kabla hajamaliza barabara hiyo, binti Matilda alimtoka ndani ya mwili wake. Mke wa Vasco akagongwa na gari, jambo ambalo likapelekea umauti wake pale pale. Mtumishi wa Mungu Selengo Ebeneza, kujificha kwako kwenye kivuli cha dini haimaanishi kwamba wewe ni mtakatifu sana, na hata uwe na nguvu kiasi gani, lakini bado dhumuni langu la kukuondoa duniani liko pale pale. Na wewe ni moja kati ya watu walioninyanyasa kingono hizi za uhai wangu. Hakika sitokuacha salama kabisa, sitokuacha salama, alizungumza vile Matilda kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Mara baada ya kuzungumza vile, akachukua taswira ya mke wa Vasco akaelekea kwa mtumishi wa Mungu Mzee Selengo. Na huko nyuma alikuwa amemwacha mama yule binti akiwa anaangua kilio cha uchungu mara baada ya kuona binti yake amepoteza maisha kwa kugongwa na gari pale barabarani. Baada ya Matilda kuchukua muonekano wa mke wa Vasco, alielekea nyumbani kwa mchungaji Mzee Selengo.
Alizama moja kwa moja mpaka ofisini. Alipofungua mlango akapata kumwona mchungaji huyo akiwa anapekua Biblia. Lakini ujio wa mwanamke huyo ulimfanya kusitisha zoezi lake, akashusha miwani kidogo sanjali na kumkaribisha kwenye kiti. Karibu tena. Ya karibu kae, alizungumza vile mchungaji huyo. Matrida ambaye kwa wakati ule alikuwa kwenye taswira ya mke wa Vasco aliketi, aliachia tabasamu murwa na kisha alizungumza. Naona unapitia maandiko kidogo. Ndiyo. Unajua mimi nimeokoka na tena nimemkiri Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza nikwambie kitu binti. Fahamu kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi mno. Kwa hivyo endapo kama hutoweza kuweka tegemezi lako kwa Yesu kwa wakati huu, basi uko mbele unaweza kujikuta upo kwenye majuto makubwa sana. Wakati sahihi na huu. Biblia yenyewe inasema kwamba lango liko wazi, yakupasa kuchangamkia kabla lango hili halijafungwa. Wow. Lakini nilikuwa na swali baba mchungaji, alizungumza vile mwanamke huyo. Mtumishi wa Mungu Selengo aliposikia neno hilo, alifunika Biblia yake na kisha kukaa sawa kumsikiliza binti huyo. Vizuri sana. Uliza tu ujibiwe bila shaka yote ile. Sawa. Hivi duniani kuna dhambi kubwa na ndogo? Yaani ni kwa maana kwamba dhambi ya mtu aliyeua ni sawa na dhambi ya mtu aliyebaka au kunyanyasa mwanamke kingono, aidha kumsengenya mtu hivi? Dhambi hiyo inaweza kwenda sambamba na mtu aliyemtoa mwenzake uhai? Swali hilo likamfanya mchungaji kunyamaza kimya kwa muda sekunde kadhaa. Alikuwa anatafakari tu kwanza kabla ya kutoa jawabu. Kikombe cha dhambi ni kile kile tu, bali kila mmoja atahukumiwa kwa mabaya yake mbele ya Mungu. Hatimaye mchungaji alijibu. Mtumishi alistaajabu kuona mwanamke huyu ameacha tabasamu murwa. Hakujua kabisa kama mtu huyo ambaye alikuwa anapiga naye zogo sio yule ambaye alikuwa anamdhania, bali yule ambaye anamdhania alikuwa ameshafariki kwa kugongwa na gari, ikiwa chanzo cha umauti wake ni huyo huyo Matilda ambaye mara hii ndo alikuwa anapiga naye story pale ofisini akiwa katika taswira ya mke wa Vasco. Ni wapi alipokuwa sasa binti ambaye anaitwa Matilda? Bila shaka alikuwa ni mtumishi wako hapa nyumbani, na vile vile nasikia amewahi kuwa mwimbaji wa kwaya katika kanisa lako. Kwa sasa hivi unaweza kuwa unajua yuko wapi? Aliongeza kuuliza mwanamke huyo. Wewe umemjuaje? Umekuja kunipeleleza? Ama ndivyo mama yako alivyokutuma, si ndio? Ghafla mzee Selengo alianza kubadilika. Swali hili likamfanya pandwe na jazba kweli kweli. Wala sikuwa na maana hiyo mchungaji. Ila kabla mwanamke huyo ambaye ni Matilda hajaendelea kuzungumza, ghafla ofisini aliingia moja kati ya msichana ambaye alikuwa anafanya usafi kanisani. Msichana huyo alikuja kumwambia mchungaji kwamba alikuwa anamhitaji nje mara moja, tena kwa haraka sana. Ngoja nikamsikilize kwanza huyu mtu mara moja. Lakini hata wewe unaweza kuondoka tu. Kama umekuja kunijaribu utashindwa, pepo mchafu wewe, alizungumza vile mchungaji huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti chake. Mtumishi wa Mungu mzee Serengo alikuwa anaendelea kufoka tu. Nje alimkuta yule mama ambaye alikuwa ameongozana na mke wa Vasco, bali alikuwa anaangua kilio tu. Mama huyo alipomuona mtumishi wa Mungu alimsogelea akamwangukia kwenye miguu yake huku akiwa anaendeleza kilio chake tu. Kuna nini? Mbona sielewi? Mzee Selengo aliuliza vile huku akiwa na taharuki kubwa sana. Mwanangu, mtumishi wa Mungu amekufa. Mwanangu, mama huyo alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kilio kweli kweli. Yupi huyo tena tofauti na huyo ambaye yuko ofisini kwangu sasa hivi? Aliuliza vile kwa hofu kubwa sana. Nimekuja naye hapa muda sio mrefu uliopita. Tulipoondoka kumbe ndio ilikuwa ni safari yake ya mwisho ya kuendelea kuishi. Mama huyo alimjibu vile mchungaji. Mtumishi wa Mungu alizidi kushangaa. Kabla hajaongeza kusema neno lolote, upesi akarudi ndani ya ofisi yake kwanza kusudi akamshuhudia yule binti ambaye alikuwa anazungumza naye. Na hata siamini kabisa kama ni kweli mama huyu alichokuwa anazungumza kilikuwa na ukweli wote. Maana binti ambaye anamwambia kwamba amepoteza maisha ndio huyo ambaye yuko katika ofisi yake walikuwa anapiga naye zogo muda mchache uliopita kabla hajatoka nje. Lakini alipoingia kumkuta, alitazama huku na kule mzee Serengo, wala hata siamini kabisa kama ni kweli anachokishuhudia au ilikuwa ni sinema. Juu ya meza yake kulikuwa na mkufu. Kwa uoga na hofu kubwa sana katika moyo wake, mchungaji huyo alinyosha mkono wake na kisha kukamata mkufu ule. Aliutazama, aliukumbuka vizuri sana mkufu ule, na mara ya mwisho kuuona aliuona kwa Matilda.
Zaidi kilichomshangaza zaidi mtumishi huyo ni kwamba ule mkufu ulikuwa ni wa zamani sana, ulikuwa umejaa kutu kila mahala. Hii ni zaidi ya maajabu hii, alijisemea vile Selengo Sanjeli na kushusha pumzi ndefu, na kisha alitoka ndani nje ya kusema neno lolote lile. Aliambatana tu na mama huyo kuelekea nyumbani kwake ambako ndiko ulikokuwa msiba. Kwingineko, kijana Vasco alikuwa anaendeleza tu na ziara zake za kutangaza ujio wa Matrida. Hatimaye sasa alifika kwenye moja kati ya kijiwe cha madereva bodaboda. Alizungumza nao kama ilivyo ada, lakini cha kushangaza ni kwamba waliisha kumcheka tu na kumzomea. Jamaa hao hawakujali kabisa jambo hilo. Hasa kijana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Rajesh. Huyo alikuwa anapenda sana wanawake kuliko kawaida. Hakuwa tofauti kabisa na kijana Stanley Loverboy, lakini kijana huyu yeye alikuwa na mfumo wake ambao alikuwa anajiamulia tu kufanya. Mfumo huu ulikuwa ni kumwingilia kinyume na maumbile binti yoyote atakayeshiriki naye tendo. Aliamua kuvaa dhambi hiyo ambayo ilikuwa ni laana, kwa sababu tu ya kuumizwa kimapenzi na binti moja aliyekuwa amempenda kwa dhati, ambapo mwisho wa siku binti huyo aliamua kumwacha Solemba. Jambo hilo lilimchukiza sana Rajesh. Akatafuta dawa za mvuto kwa ajili ya warembo. Aliwafanya kama alivyokula kiapo na kisha kuachana nao kinyemela. Kijana huyo hakuwa na moyo wa kupenda kabisa. Taarifa za Vasco zilimchukiza vibaya sana kijana huyo. Alikuwa anahisi kana kwamba kijana huyo alikuwa amemletea majungu tu, na ndipo alipoamua kumshushia kipigo cha mbwa mwizi. Hata asijue kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza kijana huyo alikuwa ni kweli. Matrida ni kweli alikuwa pale mjini kushughulika na watu kama yeye. Wakati Rajesh akiwa anaendelea tu kumpiga Vasco, ghafla Matrida akatokea mahali pale. Upesi binti huyo akamwingia mwilini Rajesh. Nguvu zaidi zikamzidi kijana huyo, jambo ambalo lilipelekea kuzidi kumshushia kipigo kitakatifu Vasco. Watu walishindwa kabisa hata kuamulia. Kijana Rajesh alikuwa na nguvu zisizokuwa na mfano kabisa. Alimpiga Vasco kwa akiwa anamwambia kwamba atakufa siku sio nyingi. Mara baada ya kipigo kile, Rajesh alipanda pikipiki yake na kisha kuondoka zake. Alipofika mbali na mahala pale alipokuwa akimpiga Vasco, mzimu ule wa Matrida ukamtoka katika mwili wake. Wakati ule ule pia jopo kubwa la vijana likamzunguka liko na silaha za jadi mbalimbali. Tunajiona mpiganaji sana, si ndio? Aliuliza kijana mmoja. Alikuwa ameshika shoka. Akashuka kwenye pikipiki na kisha akazipiga hatua kumkaribia Rajesh. Rajesh alionekana kushangaa tu, hata asijue kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, au alikuwa ajui kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa amekifanya. Yule brother pale umempiga kwa kosa gani? Unadhani sisi hatujui ushenzi wako unaowafanyia wadada zetu? Jamaa aliyekuwa ameshika shoka alirudia tena kumuuliza vile, na punde si punde akamrushia ngumi nzito Rajesh. Ilimpata ngumi ile, alianguka mpaka chini. Kwa mbwembwe jamaa huyo akaihamisha shoka mkono wa kulia akaitupia kwenye mkono wa kushoto. Ilikuwa tayari kwa dhumuni moja tu ambalo ni kuondoka na kiungo kimoja cha kijana Rajesh, kusudi iwe kama onyo kwa kile ambacho wanafanya kwa kina dada. Lakini jamaa kabla hajafanya chochote, wakasikia kikosi cha polisi kinakaribia. Vijana wale haraka wakaondoka zao. Zilikuwa ni sura mpya kabisa kwa kijana Rajesh, na wala hawakujua kabisa ni wapi kundi hilo ambapo lilikuwa limetokea. Lakini mwisho wa siku alikamatwa kwa tuhuma za kumshambulia raia. Lakini pia kijana Vasco naye alikimbizwa hospitali kulazwa huku akiwa hajui kilichokuwa kimemkuta mkewe. Vasco alipoteza fahamu kwa masaa mawili. Alipoyafumbua macho yake alishtuka sana kujikuta yuko hospitali. Alikuwa anahitaji kujua amefika fikaje pale. Kwa vile msubiri muuguzi aingie katika wodi kusudi amuulize, na ikiwezekana tu aondoke na kuendelea tu na sera yake ya kuwatangazia vijana kuhusu ujio wa mzimu wa kahaba. Wakati akiwa anafikiria jambo hilo la kuondoka, hatimaye wodini aliingia mtu. Alikuwa amevaa koti la kidaktari vizuri tu. Mtu huyo alipoingia hakuchukua muda mrefu sana, aliondoka. Lakini kabla hajaingia kwenye kizingiti cha mlango wa wodi ile, Vasco aligeuka kule mlangoni. Alibahatika kumwona mgongo tu mtu ule, na hata hivyo koti ile la kidaktari ambalo alikuwa amelivaa mtu huyo lilikuwa linaonekana kufubaa sana, huku kwa mbali minyoo ikiwa na landalanda. Jambo hilo lilimshtua sana Vasco. Alikuwa na mahofia sana yule daktari ambaye alikuwa anaonekana kuwa na koti lililokuwa limefubaa. Alikuwa anahisi kwamba mahali pale sio salama tena. Upesi alinyanyuka akiwa anachechemea polepole mpaka nje ya hospitali ile ndogo ya wilaya. Alitoka mpaka nje ya geti la hospitali ile.
Nje alikodi pikipiki akaelekea nyumbani ambapo huko alipewa taarifa kwamba mkewe alikuwa amefariki dunia. Ilikuwa ni ngumu sana kwa kijana huyo kuamini. Hima alielekea nyumbani kwa wakwe zake ambako huko ndiko kulikuwa na msiba. Lakini wakati yuko njiani, ghafla akasikia sauti ikimwambia kwamba bado zamu yake kufa. Umekuwa sikio la kufa. Nilikuonya lakini hukutaka kabisa kunisikia. Nimeanza na mke wako na punde tu utafuata wewe. Ilizungumzia sauti hiyo, bali ilikuwa ni sauti ya Matilda, mzimu wa kahaba. Naomba nisikilize vizuri sana we kahaba, shetani wa miguu minne wewe. Mimi siogopi kabisa kufa, bali nahofia kwamba nikifa ni nani atawakomboa vijana wenzangu? Kwa nini usifanye kazi iliyokurudisha duniani? Achana na mimi bwana, lazima niwaase vijana wenzangu na mimi ndio mkombozi wao. Vasco alijibu sauti ile kwa sauti ya juu sana. Hakuwa hata na lepe la uoga wowote ule. Muda ule ulipia wingu zito likatanda angani. Kwa muda mfupi tu jiji la Dar es Salaam liligubikwa na giza totoro. Giza hilo likadumu kwa takriban dakika moja tu na kisha mwanga ukamulika kama awali. Wakati hali hiyo ikiwa inatokea, kijana Vasco alikuwa amesimama tu akiwa anatazama huko na kule akiwa anaonekana kupagawa. Kijana Vasco alikuwa amesimama tu akiwa anatazama huko na kule akiwa anaonekana kupagawa. Matilda alicheka sana. Kama ulivyoona uwezo wangu ulivyokuwa na nguvu juu yako, basi unatakiwa kujiandaa kwa hali yoyote itakayokukabili. Vasco, utakufa kifo kibaya sana wewe, alizungumza vile, kisha kimya kikarudia kutanda. Kijana Vasco hakujali. Sasa alikuwa anaendelea tu na safari yake kuelekea msibani, hali ya kwa upande wa pili gari la Stanley lilikuwa linaonekana kupaki nje ya uzio wa makaburi ya pale Sinza. Na punde si punde milango ya gari yake ikafunguliwa. Alishuka Stanley pamoja na yule jamaa yake ambaye alikuwa amemsindikiza kule kwa mganga. Huyo mlinzi anakuwa na kisilani sana huyo. Mimi sijui ubongo wake uko mahali gani. Jamaa alizungumza pale kwa akiwa anachomekea vyema shati lake. Usijali, mchawi hapa ni pesa tu, Stanley alijibu vile. Wakalisogelea geti na kisha wakazama ndani. Upande wa kushoto ndipo kulipokuwa na kibanda cha mlinzi wa makaburi yale. Hivyo wawili wale walizipiga hatua kumsogelea. Alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha mbao na huku alikuwa anatengeneza msokoto wa bangi. Alikuwa anaitwa Mzee Chaka. Oi Chaka, naona unatengeneza kitu cha Arusha eh? Jamaa alitania vile. Mzee Chaka alitabasamu. Aliwakaribisha tu vijana wale. Jamaa huyo alikuwa anamfahamu vyema sana Mzee Chaka, na Mzee Chaka pia alikuwa anamfahamu vizuri sana kijana huyo. Ndio maana alipomkaribia alimtania vile, jambo ambalo likapelekea kuzaa hali fulani hivi ya furaha. Habari yako mzee wangu? Stanley naye alisema vile kwa kushikana mikono, huku mkono mwingine alikuwa anavua kofia yake ambayo alikuwa ameivaa. Ni njema tu, karibuni sana. Mzee Chaka aliitikia vile, akawasha bangi yake, akapiga pafu mbili na kumeza moshi uliotoa kwenye mapafu. Hapo sasa aliotoa nje tena moshi ule kupuliza mithili ya gari moshi. Hapo sasa dabu inachangamka. Ehe, nipeni maneno vijana wangu. Mzee mara baada ya kuvuta ile bangi alizungumza vile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Mtunzi anaitwa mtaalamu mwenyewe Alex wa Milazo. Usisahau kulike,